What's up guys? Karibu tena kwenye kipindi hichi hichi na kwenye channel hii hii, okay, inaopendwa kabisa ya Dotto Magari.
Wewe zombi haujui.
Umeona? Sasa leo nina topic fulani ambayo nazungumzia kwa kuhusu huyu msanii ambaye kwa jina la sasa anaitwa Dogo Rema. Ukimcheki huyu jamaa vizuri, alikuja na swaga zake za mavazi muda sana. Watu wakamchukulia huyu labda mchekeshaji hivi na hivi, lakini kwa mimi nilivyomuona kwamba yuko tofauti kinoma. Ana hizi njia tatu. Umeona, njia ya kwanza ambayo mimi nimemuona huyu jamaa yupo na fashion ya nguo ambayo amekuja unique, sio kama amefanana na kila mtu, amekuja na fashion yake ya nguo yuko unique. Umeona? Na pia imepokelewa vizuri. Na section ya pili ambayo nimeona huyu jamaa yuko nayo ni section ambayo yeye ni mchekeshaji. Hiyo ndio section ya pili ambayo yeye ni mchekeshaji tena mahiri na bora kabisa. Yaani ukimwangalia tu na vile anavyoweka mambo yake, yani on point kabisa, ni mchekeshaji mahiri kabisa ambao mimi namkubali mimi kama mimi mwenyewe. Umeona? Na kitu cha tatu ambacho na cha mwisho ni mwimbaji mzuri na ni mtunzi mzuri kabisa, na melodi yake ameipangilia vizuri na ikubali mwanzo mwisho. Yaani naweza nikasema ni mtu aliyeko kwenye game muda mwingi, lakini sio, hana hata miezi kwenye game. Dotto Magari amesema na kama wiki 2 tangia aanze kutoka ile kabisa kabisa. Lakini nyimbo zake, ile nyimbo ya kwanza, hebu isikilize hii nyimbo ya kwanza na kuwekea hapo. Umeona? Sikilize hiyo nyimbo.
Dogo Rema naona sasa ushaanza kutupanda kichwani ujue. Sisi hatujakuzoea hivyo, sisi tushakuzoea ile nyimbo yako bwana ile. Ah baby na tuneto, oh baby kama baraka tuombe kwa aliye juu. Sisi tumekuzoea mule. Hivi mwanangu kwani Dogo Rema huyu? Au kuna namna kama wamemupdate? Hebu msikieni, huyu Dogo Rema huyu.
Umeona? Sasa hiyo nyimbo ya kwanza unayoisikiliza hapo, hiyo ndio tuliyomzoea nayo. Tukasema oh, ina hiti, lakini tukasema ah, huyu ndo Dogo Rema, hiyo ndio nyimbo yake, na kweli inafanya vizuri. Cha kushangaza baada ya wiki 2 kaja katoa EP ambayo tukasema ah, hii pia ameachie, ngoja tuisikilize, lakini atakuwa ameboresha kwa sababu kuna watu walikuwa wanampinga sana kwenye nyimbo yake ya kwanza, ambao mimi sikuona tatizo lolote, labda tu alikuwa anaimba taratibu na kwa hisia. Lakini hii nyimbo ya aliyetoa kwenye EP, sikilize hapo.
Msikieni, huyu Dogo Rema huyu. Sikia. Sana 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 huyu sio Simba huyu kweli huyu? Eh? Eh? Ah, huyu sio Dogo Rema wanangu. Dogo Rema kuna namna tu wamembadilisha. Tunamtaka Dogo Rema wetu, huyu sio Dogo Rema huyu. Eh? Ah! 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 Ya kama ni Ibra fulani hivi. Sema Dogo Rema umeanza kuja. Endelea hivi, umeanza kuja.
Umeona? Ndio nimekwambia sasa. Yaani watu hawajamzoea kabisa yani. Umeona? Tumemzoea kule mwanzoni, hii amekuja kama Simba. Yaani kama huyu sio Simba sijui. Nyimbo ina hiti, nyimbo kali, afu katoa hizo tatu. Yaani nyimbo kali kichizi. Kama hujasikiliza, nenda kwenye page yake ya YouTube, andika Dogo Rema, utaona Mtu Sio Nyau, hiyo ndio EP yake. Ni kali kichizi. Huwezi kuamini yule jamaa ametoa nyimbo kama hiyo na inafanya vizuri balaa. Yaani ametuacha hoi, hata mashabiki wenyewe tuliomzoea tumesema hey, huyu sio yeye. Nyimbo imepangiliwa, melody nzuri, nyimbo ina hisia, kuna weekend, nyimbo kali. Na wasa wale waliokuwa wakimpinga Dogo Rema sasa hivi wanasema sijui waweke wapi sura zao. Unampinga mtu anatafuta maisha, na sio kama alikuwa anatafuta tu maisha, ajua anachokifanya. Jamaa anajua anachokifanya tangia muda, na alituambia kwamba mimi najua anachokifanya na anapambania ndoto zangu. Kweli mtu sio nyau huyo, katoka anapiga show kali. Doto anakuambia bila milioni kadhaa uweze kumpata. Na ni kweli amembrand yule jamaa. Na ni kweli kwa hiyo anastahili kile anachosema, anastahili. Kweli ametoka jamaa, na jamaa anafanya vizuri ile mbaya. Kwa kama maua yake apewe, pongezi zake apewe, hakuna kumficha mtu. Ya anastahili na maisha ndivyo yalivyo. Huwezi kumjaji mtu usiyemjua. Umeona?
Kila mtu ameumbiwa apate riziki duniani. Kwa hiyo kama ndio njia yake atakayopata, na njia tatu, anaweza kabrandi nguo zake na akatoka kimaisha. Anaweza akawa mchekeshaji mzuri na akatoka kimaisha. Na pili ni mwimbaji mzuri. Kwa hiyo vyote naviona amevikamata, vyote vitatu viko kichwani kwake. Kwa hiyo siwezi kumsema vibaya na kusema kwamba oh, abaki kwenye uchekeshaji, kuimba hamna. Watu wengi wamemkubali. Mimi pia nilimkubali tangia mwanzo na nilimuofaga dola, nilimuofa 100,000 kwenye Instagram page yangu. Nilimwambia kabla hata hajatoka, nilishakiona kipao chake. Nikamwambia bwana, kama huyu jamaa yupo anitafute, nitampa laki. Umeona? Kipitia kwenye official page yangu, mimi naitwa Official Mkali Wenu. Unaona? Kienda kwenye page yangu na nilishaweka video kabisa. Nikasema jamani, kuna mtu anayemjua, nikamtag pale Isa, wakacheka, lakini mimi nilikuwa namaanisha kabisa kama jamaa kweli atani DM mimi nitampa laki, kwa sababu nilishamuonaga kipao chake muda. Lakini sasa hivi ndo Mungu sio Asmani, huyo katoka kimaisha. Kwa hiyo usimjaji mtu, huwezi kujua Mungu amemuumbiaje maisha yake mbeleni. Unaona? Jamaa ni mwimbaji mzuri na ni mtunzi mzuri na appreciate anachokifanya na yuko vizuri kiujumla. Kwa hiyo tu appreciate kila anachokifanya, tumsupport aweze kufikia malengo yake. Mimi naona katoboa na watu wengine wanaona katoboa, Dotto Magari kaona katoboa, wengi tumeona ametoboa, yuko vizuri yani. Unayesema kwamba oh, hayupo vizuri, hajui kuimba, hawezi fanya, fanya wewe. Kwa nyie haters, fanya wewe. Wewe ingia studio, imba, fikiria kama mashairi unaweza ukayatoa tu ukaandika tu hivyo, na mimi naweza kuimba. Wakati wako ukifika umefika. Kama usupport muziki wake, unasogea, unatafuta muziki ambao una support, lakini watu unalalamika, unalalamika. Kuna watu wanakubali muziki. Wewe hujazaliwa peke yako hapa. Kwa tuishi kiuhalisia, hujui maisha yake aliyopitia, ana familia yake. Sasa unataka ubebe dhambi zake zote uzibebe wewe. Unamchukia mtu kwa kipi? Amekukosea nini? Hakujui. Wewe ndo unafanya kumjua. Lakini bado unamsema, unamwambia bwana yeye akalime, akachimbe mchanga, viazi, na I make sense. Kwa hiyo wewe muache tu, kama huwezi kumsupport basi pita huku. Umeona maisha ndio yako hivyo. Usimlazimishe mtu. Ndo maisha tunaishi sisi wenyewe tu. Hivi hivi Mungu ametujalia baraka, basi maisha yanasonga mbele, lakini usimdharau mtu kwa sababu mtu sio nyau. Dotto Magari kambrand yule kijana. Ndio maana unaona Dotto Magari analalamika mtandaoni, sio kwamba hastahili kulalamika, anastahili kulalamika. Watu wanamfuata, wanaposti mambo ya ajabu, wanamsema Dogo Rema. Dogo Rema hana shida. Kawaonyesha serious sasa hivi. Muona EP yake iko serious kabisa, mnaona kabisa ni mtu wa mbele. Inapiga kote kote, klabu, bar, sehemu za sherehe, inaenda hata ile nyimbo yake ya kwanza. Umeona kila kitu kiko safi, amepangilia melodi yake vizuri. Ndio maana Dotto Magari analalamika, watu mnavyokuja kusema oh, hajui kuimba, hajui kufanya nini, kambrand yule mtu. Dogo Rema kabrandiwa tokea zamani. Wewe fikiria EP yake ya zamani kabisa, kabla hajachia EP ametoa ile nyimbo yake ya kwanza, hakuna mtu alikuwa akimjua. Dotto Magari kampigania kuliko msanii yoyote unayemjua, kampigania promotion ya ajabu sana. Dogo katoka, yuko mbele sasa hivi. Na sasa hivi umpati kiolela olela kama zamani, ulikuwa unaweza kumuona stendi sijui. Sasa hivi haonekani. Hiyo ndio kumbrandi msanii. Mwisho wa siku sasa hivi tutakuja kumuona yuko mbele kabisa, mambele kabisa. Utakuja kuzania kama ni yeye. Na alishasema yeye muziki wake ni tofauti, hataki kupayuka, wa kurelax, wa kuenjoy, wa kuvibe. Yaani una vibe. Sio unasikitika kweli kweli, unataka mtu akufurahishe sasa hiyo. Yaani muziki wake uko simple and clear, hapayuki. Yaani melodi yake amepangilia vizuri, kila kitu kiko safi. Nampongeza sana, na hata na hatimaye hata familia yake ina furaha kuona kama mwanae yupo kwenye, naona yupo kwenye A-list kubwa kabisa wasanii ambao anaweza kushindana nao. Kwa hiyo EP tu aliyotoa ni kali mno. Hakuna EP ambayo mimi nimeshakutana nayo ambayo kama kali kama ya huyu Dogo Rema, ambayo ziko nyimbo tatu. Kwa hiyo nenda ukaiangalie jamani.
Yuko vizuri, na usisahau kuangalia video zangu kwenye short video na post Dotto Magari kila siku, video kibao za Dotto Magari na msanii wake na baadhi ya mastaa kwenye short video, nenda utazikuta. Alafu kisha una subscribe, usisahau kusubscribe. Nitakuwa naachia video kama hizi every single day, umeelewa? Na washukuru watazamaji wote kwa kuchangia hapa na ku like video, kushare na kusubscribe. Unaona, tunafanya wote kwa pamoja na tuna enjoy life is about enjoyable. Unaona, tunasherehekea wote, basi tu hamna neno. Nawashukuru wote kwa kulike, kucomment and see you tomorrow or see you on the short videos. Peace.